Nikukaribishe kwenye nukta mbili tu. Na muomba Mungu anijalie nizungumze kwa ufupi sana, lakini ni matarajio yangu mtaelewa au baadhi ya watu wataelewa. Lakini watu wamegawanyika sehemu mbili. Kuna mtu ni rahisi kuelewa, kuna mtu si rahisi kuelewa. Lakini mtu mwenye dhamira njema ni yule mwenye kujifunza ili aelewe. Nukta yangu ya kwanza au ufafanuzi wa nukta ya kwanza katika mazungumzo yangu ya leo, mafupi sana, takriban dakika 10 au 15, lakini ningependa iwe dakika 10 tu. Unapojitambua kama wewe ni positive kwa kutumia Ungold Bowline, ziko aina mbili. Aina nyingine mpya imetoka juzi ambayo nimeletewa na mzee wangu, rafiki yangu, mzungumzaji wangu Ndengereko, ameniletea bowline mpya yake. Tizama bei inayouzwa na inauzwa hii ambayo utaiona kwenye video ameweka ni tofauti. Ukitizama package yake inaridhisha. Ukitizama hii nyingine package yake kwa mtazamo wangu hairidhishi, lakini huenda kwa mtazamo wako ikawa inaridhisha. Ungold, katika research zangu, katika utafiti wangu wa kufanya, unaweza kukutana na Ungold. Tarehe ya maji, tarehe ya kipimo, tarehe ya boksi na kila kitu kiko sawa sawa. Hakuna moja imeenda mbele. Kipimo cha namna hii mimi nakikubali. Na ukiwa haujapona umetumia dawa yetu, niko tayari kukusaidia. Lakini kwanza unioneshe picha ya kipimo. Sasa nimeona ni vyema niliweke hili wazi, kwa sababu tunapokwenda tunaenda sehemu nzito kidogo, inahitaji umakini wa hali ya juu. Tukitetereka hapo tunaweza tukapata shida kidogo. Tunataka mtu asivuke mwezi. Ndani ya siku 5 kipimo kio kinasoma negative. Alafu tunampa muda wa mwezi mmoja na wiki 2, tunampa muda wa miezi 3 ya kujihakikishia kuwa mtu yule ana mstari mmoja. Na kama mstari utarejea, utarejea kwa namna mbili. Aidha amerudiana au ametumia kinga kwa kuendelea na mahusiano yake, au kulikuwa kuna chembe imejizalisha upya. Yaani kiwango cha mashambulizi kimepitiwa, yaani matumizi ya dawa au matumizi ya ushambuliaji hayakwenda sawa. Itatupa wakati mgumu, lakini tutashiriki kuona namna gani tunatafuta ufumbuzi kama yule mtu anataka ufumbuzi. Kwa hiyo ukitambua kuwa wewe ni positive kwa vipimo ambavyo unashindwa kuvielezea, ningekushauri na ningekuomba pia. Tumepata lugha mbili. Lugha ya kwanza inasema dawa zimejenga usugu. Lugha ya pili inasema zina changamoto nyingi, yani zina mateso mengi, lakini hakuna njia. Anoamini ufumbuzi upo kwenye ARV, ni bora atumie ARV. Ukija kwa Msigwa, kipimo anachokiamini ni sure. Kikisema positive sawa, kikisema negative sawa. Wajibu wetu, kazi yetu ni kutafuta ni namna gani tuweze kupata negative.
Ila ukiona unataka muujiza, ushauri wangu, nenda kwa viongozi wanaojiita wa dini. Mimi siwaiti kama ni viongozi wa dini na siwapingi kwa sababu siwaamini, lakini siwezi kuwaingilia katika mifumo yao, katika utaratibu wao. Ila wewe unaweza ukaenda kwao, utachagua ukale dawa tulioambiwa zimejenga usugu, namba moja, au ukale dawa ambayo wanaotumia wanasema changamoto zake ni nyingi, namba mbili. Ni mtazamo wako, ni uhuru wako, ni uelewa wako. Ni sawasawa mtu kaamini. Mimi na rafiki yangu mmoja, rafiki yangu sana, mara mbili kanialika nyumbani kwake. Mara ya pili nikaamua kuuliza. Kabla ya kufanya mazungumzo, huwa anaelekea kwenye pembe ya nyumba yake, kuna sanamu la mama yake, anawasha udi pale, anazungumza, anachokizungumza sikielewi kwa sababu yeye ni Muhindi, ila nasikia anazungumza. Siku ya pili nikamuuliza, nikamwambia kitu gani hichi unafanya? Akanambia mimi naamini huyu ndo Mungu wangu. Yaani Mungu wake ni mama yake mzazi. Na ana hela nyingi sana sana. Mimi nikamwambia huo ndo uelewa wako, ndio mtazamo wako. Siwezi kujenga hoja kwenye kitu ambacho wewe unakiamini ambapo mimi sikijui. Huo ni mfano nimetoa katika mazungumzo yangu ya kwanza. Kwa hiyo unapotaka kunipigia simu, mimi napigiwa simu na watu kutoka nchi nyingi sana. Na kesho nitazungumza kipimo cha dada yangu kutoka DRC Congo. Kwa mujibu wa kauli yake, alikwenda hospitali ya Congo akaambiwa positive, akaanzishiwa dawa. Katika kupita pita kwenye mitandao ya kijamii akakutana na mimi, akaagiza dawa kutoka kwetu Tanzania, tukampelekea Congo, na akasema amepona, amefanikiwa. Nimemwahidi kesho kufanya mazungumzo naye. Kipimo alichonitumia kwa hospitali za Kongo ndio kipimo anachokitumia. Kapata negative, lakini kwangu nimesema siamini kwa sababu kipimo kile kwenye research yangu sikukikubali. Upande wake kapata negative, kafurahi na amekuwa balozi DRC, na kesho nitaongea naye, nimemwahidi kesho. Lakini mimi nimemwambia kipimo hicho sikiamini. Lakini kwa ndugu zetu wa Kongomani, hospitali zao wanakitumia kipimo hicho. Sasa ni imani na ni mitazamo. Jicho halilaumiwi kutazama. Kuna mtu anaamini kitu fulani kiko sawa, kifanye ukiwa huru kabisa. Mtu mwingine anaamini kitu kingine kiko sawa, acha akifanye, yuko huru. Hili ni jambo muhimu sana, nimeona ni vyema ulisema. Kwa hiyo kuanzia kesho ukinipigia simu na kuuliza kabisa kama umetumia kipimo hicho kikawa kina sifa ya tarehe zake zinapishana, ukija kwangu hatutokupima kwa kipimo hicho. Sasa una hiari kwenda kula ARV, una hiari kwenda kwenye viongozi wanaoitwa ni viongozi wa dini wakakuombee. Kwa ni mtazamo wako, ni uhuru wako, ni ushauri wangu kwako. Kwa nikaona niliseme hili kwa sababu nilikutana na rafiki yangu. Bahati nzuri kichwa chake kiko vizuri na akatengeneza hoja. Unajua mtu ni yule anayojenga hoja au anaofanya tafiti, uone akili yake iko madhubuti. Lakini ukiona mtu mropokaji ujue kabisa huyu huenda kavurugwa na mfumo Na watu wanaoishi kwenye VVU wanaishi katika mazingira magumu sana. Kuna mtu mwingine anaropoka, maskini ya Mungu, hajui hata anachokiongea ni nini. Na ukisoma zile dawa zina sifa nyingi sana, hata kabla hazijaidhinishwa watu wapewe. Moja ya sifa yake ni kuua figo, lakini nyingine sifa yake, kasome haya maneno sio ya Msigwa. Kama una chuki zako na Msigwa mchukie tu, lakini haya maneno sio ya Msigwa, wameandika wenyewe. Ndio maana wenzetu wanapimwa akili. Ina sifa nyingi sana, sina haja ya kuzizungumzia, so ni kitu sikiamini na ninakijua vizuri kuliko ninavyojua kula ugali na maharage. Na nitaongea na mwanasheria wangu akiniruhusu, nitaeleza na mti unaotengeneza ARV. So naujua vizuri, na Tanzania upo. Hiyo ni nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta yangu ya pili na ya mwisho ndogo sana kuhusu simu. Naweza nikawa naongea na simu hii, simu nyingine ikawa inaita. Huwezi kupokea simu mbili kwa wakati mmoja. Ni ishara ya uendawazimu. Kwa mfano, kofia. Kofia ninavyofahamu mimi, sijui mtu mwingine, inavaliwa kichwani. Aidha cape au kofia au vyovyote vile, mradi kofia inavaliwa kichwani. Ukiwa na akili zinazokutosha wewe, unaweza ukaamka asubuhi unataka usawa, ukachukua nguo ya ndani ukaweka kichwani, kofia ukatafuta namna ya kuivaa kiunoni. Maana yake utawashangaza wenye akili madhubuti au wenye matumizi ya akili sahihi, utawachanganya. Kinachotakiwa ni haki, si usawa. Kama unaona kila kitu kinakwenda sawa, basi Msigwa simu moja. Sasa hivi simu inaita, hii hapa inaita, niko kwenye kipindi, simu inaita. Mtu huyu anaweza akalaumu T.R Msigwa apokee simu. Kwa mujibu wa sheria anayoniongoza sitakiwi kupokea simu, na simu zote zimewekwa kimya ili zisizungumze, zinaweza zikamfikirisha au zikamvuruga anaonisikiliza, au hatokuwa makini kunisikiliza huku akisikia simu nyingine. Kwa hiyo ukiona hupokei si Msigwa kupokea simu ukahamaki, una matatizo yako binafsi tu, na siwezi nikakulaumu. Huenda ni katika zile sifa za vile vidonge tulioletewa, kwa sababu uwezo wetu wa kufikiri ni duni. Sisi ni mahodari kuvaa suti kwenda kuomba, na hili kalisema Mwalimu Nyerere katika kauli zake na hotuba zake. Naweza kumpigia mtu makofi, kavaa suti kaenda kuomba, anaongea Kiingereza. Hatuna uwezo wa kutafakari kwa kina na kuondoa changamoto zinazotukabili bila kutegemea maarifa ya wenzetu. Hatuna. Na kama hili ni kosa, sintoomba samahani. Katika nchi nyingi za Afrika, mimi nimetembea sana Afrika, hakuna. Tuna maji yanapotea bure kabisa. Inaweza ikatokea wakati tunalia njaa, wakati maji yanapotea bure, wakati wa maji. Kuna vitu vingi ukivizungumza, badala ya watu watafakari ulichozungumza, wajikosoe na wajirekebishe, watakuona wewe ni mtu mwanasiasa na adui, watakushambulia. Hili ni tatizo la baadhi ya Waafrika katika bara la Afrika. Watu wanachotaka, kwa sababu ni wavivu wa kufikiri, wanapenda kupongezwa na kupigiwa makofi kwa sababu hawajiamini na waamini wanachofanya. Kwa hiyo yule anayekasirika T.R Msigwa apokee simu, sina njia nyingine ya kumuelewesha zaidi ya hii inayosema nina simu nyingi. Na kila kukicha watu wanatoka sehemu tofauti tofauti kumtafuta Msigwa. Wewe unaweza kuona Msigwa ni mtu rafiki kwako, lakini kuna mtu mwingine anaona Msigwa ni mtu ghali kwake.
Anafunga safari kutoka kilomita na kilomita, anamtafuta T.R Msigwa ili aweze kumpa faraja kutokana na changamoto anayoipata au anaopitia. Kuna message dada yangu mmoja kutoka Tanga, sijamjibu. Ananiambia, T.R Msigwa, umri unakwenda na mimi nahitaji kuitwa mama, unanisaidiaje? Sijamjibu, lakini nimeisoma, nimesikiliza audio na nimesoma ile message, kwa sababu wakati huu sijapata jibu lake, na yeye anataka atibiwe kwa muda mfupi. Tulibaki na chai kidogo sana, haizidi ya watu wawili. Tena tumefanya hekima nyingine ili kuipata, lakini ile tuliokuwa tunaijua ndio inaanza kuota. Kwa hiyo tumeipa muda hadi mwezi ujao, yani mwezi leo tarehe 30, Mungu akitujalia mwezi unaokuja kwenye tarehe za tarehe 10 na kuendelea, tunaweza tukafanikiwa zoezi letu hilo. Lakini kwa sasa bado sina la kumjibu. Nilikuwa nafikiria kesho kuna mahesabu nayafanya kesho. Kuna mtu ananiambia T.R Msigwa, mke ndo huyo na lazima awe sawa na katoka parefu. Nimeinamisha kichwa nataka kuona nawezaje. Lakini mwingine alipata negative, akakaa miezi mitatu, mstari wake umekuwa wiki, umerudi. Lakini kipindi chote alikuwa yuko vizuri na kilo zake zinaongezeka. Kwake yeye ile ni alama ya kujiuliza, lakini kwangu mimi ni ushindi kwake. Ndio maana tunasema umaskini unaturudisha nyuma sana kimtazamo, unaturudisha nyuma pasipo kujua tuko wapi. Na mtu wa namna hii hali ARV, tulitakiwa kujua CD4 zake ziko kiwango gani, tulitakiwa kujua viral load yake iko kiwango gani, tulitakiwa kujua madini yake ya chuma yako vipi, mafuta, tulitakiwa kujua vitu 15 kutoka kwenye damu yake ili yeye awe huru, lakini na sisi tuseme tumeweza kumfanya mtu kukaa muda fulani bila kula dawa fulani na yuko vizuri na anapendeza na anaendelea na shughuli zake. Huwa namuitaga mtaalamu wa kudeka. Mzungumzaji wangu huwa anakuja kupiga piga soga na mimi hapa. Kwa hiyo ninayo hiyo watu wawili, tukifanikiwa kesho naweza kumjibu dada yangu wa Tanga nikamwambia njoo, ili tuweze kumaliza, ili dhamira yake ya kuwa mama itimie. Nitamuuliza sijui anaitwa msichana, sijui anaitwa mwanamke, nitamuuliza kesho ili aweze kutimiza dhamira yake ya kuwa mama. Lakini nukta yangu ya pili ilikuwa ni kwenye simu, mantiki yake au msingi wake au sherehe yake. Ukiona sipokei, sina nia mbaya, dhamira na kuwa na simu nyingine. Mimi sasa hizi niko ofisini, hata nyumbani kwangu wanahitaji saa hizi ningekuwa kwao, lakini niko kazini. Yaani muda wangu ni mchache mno. Mtu ni ile kunivumilia. Kuna mtu ananipigia simu saa 8 ya usiku, lakini kwa sababu gani? Ana kitu rohoni kimevuruga nini saikolojia yake. Ana mipango mingi katika maisha yake, anaona mistari miwili imekatisha ndoto yake, imekatisha nguvu ya kupambana na maisha yake, anapoteza mwelekeo. Anaona njia pekee ni kuwasiliana na T.R Msigwa ili tuone anawezaje kunisaidia. Nalivumilia hilo. Nikishtuka napokea simu, nikishtuka nitakuta miss call asubuhi, na kila dakika simu inaingia. Anaokaa mezani kwangu hawezi kunilaumu, anayekaa nje atanilaumu kwa sababu anapiga hajibiwi. Ndugu zangu wa Malawi wameniambia, T.R Msigwa, tatizo lako unachelewa kutujibu.
Namuonesha kuna message zaidi ya 5,000. Unazibuaje kwa wakati? Nikijibu ya kwako nitachelewa kujibu ya huyu mtu mwingine ambaye na yeye katuma hivyo hivyo. Kwa kikubwa ni kuvumiliana tu. Mimi niwavumilie na nyie mnivumilie. Analiona hili la kunivumilia haliwezi. Tena wenzetu hawa wamepiga hatua kubwa sana. Kama unakula ARV wanakupigia na simu muda fulani, bwana, kesho siku yako ya kuja kuchukua dawa. Ukiwa umepotea labda udanganye umehama. Lakini sasa hivi mpaka serikali yako ya mtaa watakufuata, timu itakuja kujua hali yako ikoje na kwa nini utumii dawa. Ni bora ukaenda huko, au ni bora, kuna wataalamu wengi nawaona kwenye mitandao, wengine hata kuzungumza hawajui, lakini wapo. Lakini kwa T.R.Msigwa hakuna miujiza, ni taaluma. Ikifeli njia hii tunatengeneza njia nyingine. Lengo tufanikishe, hakuna kurudi nyuma, hakuna kushindwa. Sasa ukichoka, hiari yako. Ukituitwa tapeli ni hiari yako, ni uelewa wako, hatukulaumu. Na ndiyo sifa ya Mungu. Hata mkeo anaweza akakushangaa tu. Unaweza ukafanya kitu kwa nia njema, yeye akakuona unafanya kitu cha ajabu, ni uelewa wake. Unatakiwa ujue kuona yeye uelewa wake ni huu, wewe uelewa wako ni huu, uone namna gani mnakwenda naye sawa ili mfike salama. Ukisema Msigwa tunafanyaje, nitakupa ushirikiano kwa sababu na mimi unanifunza. Naona kumbe mtu wa namna hii baada ya miezi mitatu imetokea positive. Kwa unaanza kusoma tabia. Sasa ukosefu wa pesa unashindwa kufanya vipimo vyote, lakini tunatafuta njia. Bwana, hebu tupite njia fulani. Kwa uwezo wa Mungu na baraka zake unaweza kujikuta unafikia katika lengo unalokusudia, unapata taaluma upya. Ndio maana nina formula za HIV zaidi ya 21. Ni kwa sababu ya kujifunza. Lakini sishangai hilo, namaliza mazungumzo yangu haya niliyosema mafupi. Kuna mgonjwa nimeletewa, nitoe ushauri wangu kwa mgonjwa huyo. Maskini ya Mungu kapooza na ana majeraha mengi sana, lakini hadi napewa taarifa hiyo, hospitali husika inamdai zaidi ya milioni 2, na wameshasema hatotembea, lakini bado inamdai milioni 2, na ni hospitali ya serikali, na wamesema kwa jinsi huyu mtu hapana, hawezi kutembea, lakini kila kukicha wanamhudumia. Nimeletewa ripoti hizo tena hapa hapa mezani kwangu, nimeletewa picha, nimeletewa na taarifa ya mgonjwa. Nitoe ushauri sasa, sijui na hawa tuwaite jina gani. Nafikiri nimeeleweka. Nukta yangu ya kwanza ilikuwa ni hiyo, na nukta yangu ya pili ilikuwa ni hiyo. Anayetaka tupambane kutafuta ufumbuzi namkaribisha. Anayetaka miujiza, ushauri wangu kwake aende kwa viongozi wa dini. Ushauri wangu kwake akale ARV. Brigedia Rupogo aliwahi kusema enzi za utawala wake na enzi za kustafu kwake, yani wakati anastaafu, tafuta ufumbuzi. Hii ni nukuu. Ukikosa ufumbuzi nenda kale ARV. Kwa hiyo kesho nitaonesha kwa kufafanua, sawa, namna gani tumeweza kutumia mbadala na tulipofikia. Tutaanza kutumia saa 2, tutamaliza saa 10:30, tutapumzika nusu saa, tutapima saa 11:10 kwa watu wawili ambao nitakutana nao. Baada ya hapo vipimo vyao nitaviweka, nitavizungumzia na hapo tulipofikia. Kama itawezekana inaweza kuwa na mtu watatu, kama ikuwezekana watakuwa watu wawili. Nimewaambia wafike mapema saa 1, wakubali kuanza 1:30 ili tumalize saa 10:30, tupumzike nusu saa ili tuangalie saa 11:10 na saa 11 tena na dakika 20 kwa watu wawili. Wakijitokeza watatu basi itakuwa na dakika 30 zijazo. Baada ya hapo tutaweka ubao tuanze kueleza kitu gani kimetufanya tufikie hapo. Mmoja ni negative, yani ni positive imerudi. Mmoja hajawahi kutumia dawa yoyote. Tunataka kupata negative kwa siku hiyo moja. Lakini haitoishia hapo, atapewa mwongozo mwingine. Lakini tunataka akirudi nyumbani kwake aondokane na yale mawazo ya kuwa yeye ni positive. Bahati nzuri anauelewa mpana, atachagua kipimo nachotumia mimi ni hicho, sikitengenezi mimi, wala sehemu inapopatengenezewa sipajui, ila jina la kampuni linajulikana. Ushauri wangu wa mwisho, unapoambiwa changanya na zako, fanya research ya kutosha, fanya utafiti wa kutosha kwenye vipimo. Usiwe zuzu tu, kila unachoambiwa na wewe unaenda kuambia watu. Umeenda kupima kwenye kipimo cha 3000 na unaenda kuambia bwana, mimi nimepima hapa nimeonekana positive. Hapana. Jaribu kuwa mtulivu, kwa sababu hiyo ni afya yako, sio afya ya mtu mwingine. Fanya utulivu wa kina kwenye vipimo ili upate picha, uko wapi, unaelekea wapi. Itakusaidia kuwa uhuru. Nafikiri nimeongea vya kutosha na nimefafanua vya kutosha. Sikupenda sana kuongea leo kwa sababu kesho nilikuwa na kazi nzito, nilikuwa nakusudia ili niliongee kesho nipate ufafanuzi mzuri, kwa sababu si hesabu ndogo, si akili ndogo kuweza kuondoa kopi kwenye damu na mtu akabaki hana kopi na akiwa salama. Kama unadhani ni akili ndogo, pole sana. Ugonjwa huu una miaka chungu nzima Tanzania. Hakuna aliofikia level yetu. Awe profesa hakuna, awe daktari hakuna. Kama yupo sitatoa challenge ya pesa. Aliofikia nusu ya kiwango chetu tunamkaribisha kwa kipimo chochote, viral load, PCR na hivi nautizama antibody. Kama yupo kafikia nusu yangu, milioni 10 na muhusu. Tunamkaribisha wakati wote, saa yoyote, mwanachuoni yoyote, isipokuwa Ijumaa. Ijumaa mimi sifanyi kazi, basi tu sina pa kwenda na kuwa niko ofisini. Ningekuwa na pa kwenda ningekuwa nakwenda siku ya Ijumaa. Tuongee na T.R.Msigwa ndio lugha tunayoitumia kwa sasa. 0752819047, 0713646691. Tuzungumze na T.R.Msigwa. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.